Mimi ni Debora Munisi na hapa nakutana na kalamu ya Emmanuel Charles. Kalamu hii inanifanya ninyanyue kinywa changu kuyatamka haya. Naona umekuja kwanza pale walipoishia. Mkurugenzi mtendaji inawakilisha afisa mkuu mtendaji, lakini uwakilishi wake kwa wakati huu unaathiri kwamba mkurugenzi mtendaji ndiye mtendaji mkuu wa kampuni na juu yake anapata majukumu makubwa sana kama vile kufanya maamuzi muhimu zaidi na kuongoza mikakati ambayo itasaidia kampuni kufikia malengo yake. Huu ndio umuhimu wake katika ulimwengu wa biashara wakati huu, kwamba kufaulu au kutofaulu kwa kampuni kunategemea usimamizi wake kwa kiwango ambacho maamuzi yake ni muhimu kwake ya maendeleo ya aina yoyote ya mistari ya biashara. Rais wa kampuni anasimamia usimamizi wa shirika, wakati mkurugenzi mtendaji ndiye anayesimamia kutekeleza mikakati hiyo. Ni naunsi ndogo ambayo inaonyesha kazi zake za kweli katika sekta ya biashara. Ni zipi kazi za mkurugenzi mtendaji? Mkurugenzi mtendaji au afisa mkuu mtendaji lazima atunze kugeuza kazi zingine kuwa za kweli, na huyu ndiye mtu anayehusika na kufanya maamuzi kuhusu uwekezaji na matumizi ya bajeti za biashara kufikia faida. Kwa hivyo umuhimu wa nafasi hii ya biashara. Kwa upande mwingine, jukumu lingine linalofaa zaidi linaelekezwa katika kupanga biashara yake mwenyewe. Wakati wa kufafanua kazi zao, ukweli ambao hauwezi kutokea kabla na hauwezi kusahaulika. Kwanza kabisa, mkurugenzi mtendaji lazima abuni mpango wa biashara, huku kazi zingine muhimu zaidi za mkurugenzi mtendaji ni kujua jinsi ya kupanga wakurugenzi tofauti wa idara alizonazo na kwa hivyo kusimamia utendaji wao. Ni lazima ajue jinsi ya kuongoza timu ya wataalamu ili malengo yote yatimizwe kwa kipindi cha wakati wa chini au kidogo. Ni lazima uelewe kuwa mkurugenzi mtendaji mzuri unapaswa kujua jinsi ya kuelekeza, kuhamasisha na kuhamasisha wafanyakazi wanaosimamia kampuni. Kudhibiti mchakato mzima katika kampuni ni mahitaji mengine ambayo lazima atimizwe katika nafasi hii ya usimamizi. Na uwezo mkubwa wa kufuatilia utekelezaji wa mikakati tofauti ya kufuata na kufuata mpango wa biashara ambao umeanzishwa. Pia ujuzi mwingine ni kudumisha uhusiano wa wawekezaji na wanahisa, kutambua na kuweka vipaumbele kulingana na kipindi kinachozingatiwa katika mpango wa usimamizi au shirika. Kwa nini nayasema haya? Leo hii klabu ya Yanga imetangaza afisa mtendaji mpya kwa ajili ya kuja kuhudumu katika klabu hiyo, na huyu si mwingine ni Bwana Andrew Mtine, raia wa Zambia. Mfahamu ndugu Mtine. Kati ya mwaka 2000 na 2004, Andrew Mtine alihudumu katika kamati kuu ya Power Dynamos. Aliendelea na huduma ya soka ambayo familia yake ya soka la Zambia ilikuwa imetoa kwa miaka mingi. Baba yake Bwana Tony Mtine aliwahi kuwa rais wa FAZ miaka ya 70 na 80 na katika ngazi za juu zaidi za soka barani Afrika kama mjumbe wa kamati kuu ya shirikisho la soka la Afrika na kumpa changamoto Issa Hayatou, mgombea urais wa mwaka 1988. Hivyo Bwana Andrew Mtine aliingia Power Dynamos akiwa na maarifa tele kutokana na kuwa mtendaji mkuu na Nkana wakati wa enzi zao kuu katika miaka ya 80. Alileta akili timamu ya mpira wa miguu ambayo ilitumikia vilabu vyote vya Kitwe vyema kabisa. Kati ya mwaka 2000 na 2004 alipohudumu katika kamati kuu ya Power Dynamos, klabu ilishinda ligi ya mwaka wa 2000 na mashindano ya vikombe vitano kuweka hadhi yao kama washindani wakuu katika mchezo wa nyumbani. Aliwahi kuwa kigogo wa TP Mazembe na mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Power Dynamos ya Zambia pamoja na chama cha soka cha Zambia, yani FAZ. Pia aliwahi kuitumikia kamati ya fedha ya shirikisho la soka Afrika Kabla ya kuchukuliwa na TP Mazembe na kuitumikia kwa nafasi mbalimbali ikiwamo kuwa msaka vipaji, yaani skauti wa klabu hiyo kwa Zambia, na kuipelekea timu nyota iliyoipa mafanikio makubwa barani Afrika na duniani, ikiwamo kufikia fainali ya klabu bingwa ya dunia ya mwaka 2010 na kuvaana na Inter Milan ya Jose Mourinho ambapo ililala mabao 3-0. Na mnamo mwaka 2007 mpaka 2008 Andrew Mtine alijiunga na Zesco United na baadaye ikiwa ni mwaka mmoja na nusu tu baada ya kujiunga na mabingwa hao wa Super Division ya mwaka 2008. Licha ya umahiri wake wa uongozi katika soka, lakini mwamba huyu amepitia visa kadha wa kadha, ambapo mwaka 2007 huko Ndola nchini Zambia, Andrew Mtine alikamatwa na mamlaka nchini Zambia kutokana na sakata la utakatishaji fedha wa kiasi cha kwacha milioni 100 sambamba na maofisa wawili waandamizi ndani ya benki ya Posta ya Zambia. Wahusika walikuwa ni Mtine, Football Association of Zambia yani FAZ, Gilbert Kapambwe na mhasibu Ignatius Kapembwa. Katika shtaka hilo Andrew Mtine hakukutwa na hatia, akatiwa huru. Pia alikamatwa na mamlaka za uhamiaji Zambia mnamo tarehe 18 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2013 majira ya saa 6:30 mchana kutokana na kuvunja sheria ya uhamiaji kwa wachezaji watatu Stopila Sunzu, Nathan Sinkala na Rainford Kalaba, ambapo baadaye waliitwa kutoa maelezo wakaachiwa. Kukamatwa kwa mamlaka kuhusu wachezaji wa timu ya taifa ya Zambia ya mwaka 2014, Mtine inasemekana aliwashawishi wachezaji Nathan Sinkala na Stopila Sunzu wasusie mechi ya timu ya taifa ya Zambia dhidi ya Japan, huku pia FAZ wakisema wazi yeye ndiye chanzo cha mgogoro kati yao na klabu ya TP Mazembe. Pia alifungiwa maisha kujihusisha na soka nchini Zambia, lakini alifutiwa mbali ya adhabu ya kifungo cha maisha kutojihusisha na mpira 2017. Karibu sana Andrew Mtine ndani ya soka la Bongo. Alikuwepo mwenzio Senzo Mbatha kutoka Afrika Kusini. Alianzia kule Msimbazi na baadaye akaja hapo kwa wananchi. Na nikuambie kwamba umemkuta rais kijana Engineer Hersi Said. Ana malengo makubwa na hiyo timu. Wanayanga wamemwamini mno na sasa wanataka kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Karibu wasaidie. Na sikia umezoea vitimbwi vya soka la Afrika. Halafu huku nako kuna vijimambo kidogo. Kazi kwako ndugu yangu. Naona kama vita unaviweza. Huku yupo mtu anaitwa Haji Manara, lakini kwa sasa amefungiwa. Huku Tanzania ukizidisha misimamo yako wataanza kukuona mbaya. Lazima uendane na mifumo yetu mkuu wangu. Haya sasa naona umeanza kufungua mafaili na makabrasha yako huku ukiwaona Al Hilal. Naona unamtazama Florent Ibenge. Si unamjua? Wakati wewe upo pale Mazembe na yeye alikuwepo pale AS Vita. Kazi kwako mzee wangu. Niko